Na kuna ripoti zimeongezeka na kadhalika. Unaona kilichotokea this week, kilichouzwa katika wiki hii, alafu utaweza kuona kuna gross profit, margin. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo taarifa zilivyo change. Kwa hiyo unaweza ukataka kupata ripoti kwa kina, ripoti kwa kina unaweza ukaipata kupitia section report. Lakini kitu kingine, kama unataka kutuma receipt iende kwa mteja, basi unaweza kuhakikisha kwamba shop yako imeconfigure. Kwa hiyo hakikisha kwamba mmeweka logo inapendeza, ukiwa na logo. Kwa hiyo unaweza ukaitafuta logo yako na kuiweka katika nini, katika apps logo. Select logo, kisha tabs, then you click over. So you click save. Baada ya hapo unaweza karudi safi, kisha ka click section and for profile section. Section and profile unaweza kaweka pia image yako Simba ili kufanya mti unatafuta image inayopendeza zaidi kwako, image nzuri. Unaweza ka choose kisha uka resize. Baada ya hapo unaweza ka submit. Kwa ukirudi on unaweza ukaiona image hapo. Sasa kama mteja anahitaji mtumia receipt ya kumkumbusha madeni, unaweza katap hii ina debt amount due, alafu ka click share, click share, unaweza kachagua mteja wako. Baada hapo utamwambia lipie deni. Mpaka hapo unakuwa umefanya kitu ambacho kitasaidia wewe kwenye suala zima la malipo. Kwa ukiangalia vizuri receipt, unaona cash payment na kadhalika.